Chama cha Wamiliki wa Malori Tanzania pamoja na madereva wa malori wameomba serikali kuingilia kati janga kubwa wanalokutana nalo la wizi wa kopa wakati wa usafirishaji wanapotokea nchini Kongo na Zambia baada ya kupakia mzigo huo. Hayo wameyasema leo wakiongea na waandishi wa habari na kueleza kuwa kuna makundi ya vijana wahuni katika nchi hizo wanaovamia magari yao na kuwajeruhi madereva na wengine kufikia kufariki dunia wakati wa utekaji wa magari hayo, wakiwalazimisha kupeleka kopa hizo sehemu za maporini na kuziiba. Kwa upande wake, mwenyekiti wa TAMSTOA Chuki Shaban ameeleza kuwa kwa mwezi mmoja huu wa mwisho magari matatu tayari yameripotiwa kuibiwa kopa na wamiliki kulazimishwa kulipia fidia, huku magari yao yakilazimishwa kubaki huko mpaka deni lilipwe ambalo ni zaidi ya milioni 400.
Anza kupata shida sana kubwa mno ya wizi wa mzigo wa kopa katika nchi ya Zambia na Kongo. Walianza kidogo kidogo, lakini sasa wizi umekithiri. Wizi umekithiri. Wanaiba kopa, wanawaua madereva wetu wakiwa wabishi, saa nyingine wanawajeruhi, na wakishaiba kopa hizo gharama zinarudi kwa wasafirishaji kwamba walipe, na saa nyingine madereva wetu wanawekwa ndani. Sasa tumejaribu kukaa kimya tukijua labda serikali za nchi husika wataliona hilo na kulikemea, lakini tumeona sasa linazidi kuota mizizi. Kopa inaibiwa sana sana sana, tena mchana kweupe. Na tufahamu kwamba kopa sio peremende wala sio pini kwamba mtu anaweza kaiba kaiweka mfukoni akakimbia nayo isionekane. Yale mapleti ni mazito sana. Kwa hiyo inaonekana Zambia pale au Kongo kuna viwanda ambavyo vinahusiana na kopa. Wakitaka kudhibiti ni swala la kwenda kwenye viwanda ambavyo vinazalisha tools zinazotokana na kopo, kuwauliza kopa wanaozalisha pale wanaitoa wapi, kama watakuwa wako serious. Lakini sasa tunaona swala linakuwa kimya. Ile kopa wakati inasafirishwa kutoka Kongo au kutoka Zambia, huwa wenye kopa yao wanaweka walinzi wa kuescort mpaka Tunduma. Kwa maana ukitoka Tunduma kuingia hapa Tanzania kuja bandarini ni nchi salama. Wizi wa kopa sasa hivi Tanzania haupo. Haupo, ni salama kabisa. Sasa mzigo unaibiwa ukiwa chini ya mlinzi, lakini anayekuwa answerable ni mwenye lori na dereva. Yule mlinzi hayuko answerable, hawajibishwi. Hatujawahi kusikia hata siku moja mlinzi aliyekuwa na escort hiyo kopa amechukuliwa hatua, au kampuni ya ulinzi ambayo ilikuwa na escort hiyo kopa wamechukuliwa hatua. Unaambiwa mwenye lori inatakiwa ulipe, na ni pesa nyingi. Kutoka Kongo kuleta kopa Dar es Salaam haizidi dola 3,500, dola 4,000. Lakini kopa yenyewe ina thamani ya zaidi ya dola 400,000. It's almost a billion. Unaambiwa ulipe. Imeibiwa katika nchi yao, either Congo au Zambia. Walikuwa na mlinzi wa kwao, wana insurance za kwao, lakini unaambiwa wewe Mtanzania ulipe. Mlinzi wa kwao hayuko answerable. La kiasi gani cha malori hilo, naomba labda mngenipa muda ni chukue, sikuwa nimeandaa, lakini mpaka mwezi huu lori la yani tuana ile tulikuwa na otherwise mwezi huu ameibiwa kopa mwezi huu. Kwa hiyo kwa mwezi huu ni kama malori mawili matatu. Zamani kwa inajitokeza kwa nadra sana, labda lori moja inatokea na mkafikiri labda ni dereva kashiriki, kwa bahati mbaya sana, lakini sasa imekuwa ni zaidi.
Sasa kama mwezi mmoja anaweza kupokea malori mawili matatu, si kiasi kidogo, kwa sababu lori moja linabeba mzigo usiopungua dola 400,000, lori hili moja, kama sio 500,000 mpaka.
Ndugu zangu waandishi wa habari, malalamiko haya madereva yamekuwa ni ya muda mrefu, na pia tukiwa tunashirikiana na wamiliki kuona namna gani ya kutatua changamoto ambazo hizo zinazojitokeza. Tulienda mbali sana, tukaona kwa nini kama gari zina escort ambayo inatolewa na mwenye mzigo huko, gari ikitekwa anahusika moja kwa moja dereva, anatekwa dereva, anafanyiwa tukio dereva, lakini escort akiwepo na hakuna tukio lolote ambalo linamkuta yeye. Na madereva wengi wengine kukutwa na umauti baada ya matukio hayo, kwa maana kama kufariki, na wengine kupata kesi na kufungwa, kitu ambacho kinafedhehesha, kwa sababu hakuna ambaye anaenda Kongo ama Zambia kwa ajili ya nia ya kufanya huo wizi ambao unatokea. Lakini kwa sababu kuna watu wachache ambao ni tuseme ni tabia yao ambayo wanaifanya huko Zambia na Kongo, sasa inapelekea dereva huyu kuja kubebeshwa mzigo, kwa sababu mbaya zaidi ikiwa amenusurika, dereva anakutana na kesi ya wizi, ya upotevu wa kopa. Wakati huo yule escort hakuna tukio lolote ambalo linamkuta. Tukija kwa wamiliki wetu, wamiliki nao wanabanwa na mwenye mzigo kwamba mzigo huu umepotea, uko chini yako, sisi tunakudai wewe. Gharama zile ambazo anadaiwa wamiliki ni kubwa. Pressure ya ile gharama inapelekea sasa kuona kwa nini mimi niwajibike tu wakati kuna mtu ambaye alikuwa na chombo yupo na yeye ndiyo ambaye limetokea tukio hilo akiwepo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wetu sisi kinatukosti sana, kinazidi kuwadhoofisha madereva. Naamini hata wengine wanakwenda safari wakiwa wanafikiria watarudi vipi wakiwa wamebeba mzigo,